Mano kama kawaida, and of course niko na Cassypool siku ya leo. Mambo vipi?
Mungu anabaki kuwa Mungu. Mungu anabaki kuwa Mungu jana, leo, kesho na milele.
Uko poa?
Mungu anabaki kuwa Mungu. Niambie shehe.
Alright.
Yeah.
Tumeona kama jana hapa Kenya, tuanze Kenya.
Yeah. Kwanza kabla hujaenda mbali, unajua tuko na Luo Festival ambao inapangwa Kisumu. Do you know that? Na Mheshimiwa Jalango, unajua hivyo?
When?
Inapangwa, wewe jua.
Lakini shehe, si juzi ulikuwa na
Luo.
Lakini ulimlima juzi.
mlima hapa.
Aha, nani?
Wewe.
Nani?
Juzi umesema upendi Jalas.
Nani? Nani kiongozi bora?
Jalas.
Kiongozi ambao tunampenda sisi, tunamdhamini, kijana wetu Jalango.
Wewe ni mnafiki.
Ah, Jalango kijana wetu.
Wewe ni mnafiki bwana.
Lakini wewe una support kila mtu.
Sasa mko mtakaje nikosana kila mtu. Sikiliza, kuna Luo Festival inakuja Kisumu ambao imepangwa na Mheshimiwa Jalango. Ninaomba mjitokeze kwa sababu kutakuwa na kila mtu huko anateremka Kisumu.
Kisumu.
Ndege zote zimejaa hiyo siku. Watu wanateremka wanaelekea Kisumu kushuhudia Luo Festival ambayo inafanyika Kisumu. Na tunaenda kusupport 100%. We are going to support 100% Luo Festival ambayo ina happen in Kisumu. Tunaenda kuwa pamoja na mtu anaitwa Mheshimiwa Jalango. Unapatiwa point? Na yote tano tisa ni ya kwamba mimi na Jalango ni hivi.
Eh?
Best friends.
Mimi na Jalango ni
Pamoja.
Mimi na Jalango ni Unapatiwa point?
Unasema uogo ndio imekuweka hii town, eh?
Mimi nimekuambia mimi na Jalango tuko kitu kimoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu rais wangu William Samoei Ruto ako na Jalango.
Eh, wacha shida.
Ama wanakupea maokoto.
Wewe ni yako hiyo ndo nafikiria. Jalango for life.
Hapa hivi.
Jalango for life. Luo Festival Kisumu for life. Tuko huko full time.
Sasa shehe, ukisema Jalango for life, juzi ulisema MP wa Lang'ata una endorse mtu mwingine.
Mna endorse mtu mwingine.
Nani alisema?
Si wewe.
Nani alisema kitu kama hiyo?
Ulisema Abbas
Yeah, Abbas rafiki yangu. Abbas Khalif ni rafiki yangu.
basi ulisema rangi ya Lang'ata.
Yeah, Abbas ni rafiki yangu. Abbas Khalif is my friend.
Ulisema
And I love him so much, is my good friend. Na tuko naye na namekwambia saa hii sisi hatufanyi kitu yoyote town.
una endorse bado.
Tunataka kukimbia hapa panaitwa Kisumu Luo Festival ambayo ina happen. Mungu abariki sana Jalango. Kazi mzuri anafanya.
Okay, tuangalie mambo ya Ruopa.
Yes. Yes.
Umeona Ruopa jana amebebwa hiyo design. Mwanamke anabebwa hiyo design kwa nini?
Ni makosa. Ni makosa.
Ni makosa, si kwa serikali.
Don't mishandle any woman. Hao wanawake ni watu ambao unawapea heshima yao.
Yeah.
Wanaweza kuwa na mapungufu na madhaifu yao, lakini kenye kimemfanyikia ni makosa sana. Tunakashifu na roho yetu yote ya kwamba hakuna mwanamke yote, awe ni mheshimiwa, awe ni mwanamke wa kawaida, anafaa kuwa mishandled.
Do you think nini ilichangia?
Hawa ni wanawake wetu ambao ni mama dada zetu, ni mama zetu. Chochote anafanya. Unajua wanawake wanakuanga na vitu mingi sana wamebeba kwa kichwa. Wanawake wako na vitu mingi na mawazo mingi na akili mingi. So kwa hiyo maneno yote ambayo inafanyika yote inafaa ujue ni ya kwamba kitu ni ilimfanyikia jana, sisi tunakashifu ni makosa. Na yote ambayo alifanya yote tunamwambia ni makosa, mtafute mheshimiwa muombe msamaha.
Alafu umeona wana impeach.
Salamu alaykum. Huyu ni ndugu yangu kwa dini.
Salam. Yeah.
Wewe unajua huyu ni ndugu yangu Muislamu mwenzangu.
Okay.
Nikimwona anatoa kofia, huyu ni Muislamu mwenzangu.
Mwambie wasalimia wa Kenya.
Mashallah.
Salimia makafiri wawili wasalimie.
Ah, hapana, sio wa Kenya ni mmoja.
Oh, sawa. Asante sana. Asante shehe. Asante.
Alafu umeona wana impeach Sakaja.
Yes.
So utavai.
Unajua wale ma MCA nitawaongelesha. Wale ma MCA najua wamenipenda sana. Walikuwa wanasema tu Cassypool tunangojea, tunataka tukupei kitu. So ninataka kuwa, I want to warn the MCAs, wachane na Sakaja. Wachane na Sakaja, mniweke Sakaja mpaka 2027. Ninataka nikuwe na opponent mwenye ni worth me kutandika saa 12 asubuhi. Na mniwachie Sakaja. And I want to tell MCAs ni ya kwamba wakati imefika ya kwamba muachane na Sakaja, wacha Sakaja amalize term yake, kwa sababu wakati ni Sakaja anamaliza term yake na kazi yake, mimi nataka nikutane na Sakaja kwa debe.
Kwa debe.
So mimi na warn MCA, ukiona MCA yoyote mwambie Cassypool ametoa warning, wachana na Sakaja. Ndio, of course walikuwa wamekuja wameniongelesha wakaniambia Cassypool tumeona tuweze kungojea 2027, lazima tukutolee Sakaja.
Wasimamishe motion.
I'm warning the MCAs. Wachaneni na Sakaja afanye kazi yake, amalize kazi yake, 2027 tukutane kwa debe.
Shehe, hapo
Unaona? Na kuna tabia ambayo iko sahi na ni tabia very bad tabia ya kwamba ma MCA wametokea magavana nje. Magavana hawezi kukaa kwa amani. Magavana hawawezi kulala na mabibi zao kwa amani. Magavana watoto wao hawawezi kucheza na amani, kwa sababu ukienda hata out of Nairobi unapata ma MCA wameishi kukaa tu kunywa chai kwa gavana nje, kukaa kwa bedroom ndo wameshindwa kwenda. Ni tabia ambayo ni mbaya. Na ulisikia juzi Rais William Samoei Ruto aliambia kwamba nyinyi ma MCA kweni pia na heshima. Watu walichaguliwa wafanye kazi, let them do their job. Wacha wafanye kazi yao, wamalize kazi yao. Wakishamaliza kazi yao basi mnaweza kuwafanyia. Ndio tunaweza kujua madhaifu na mapungufu Sakaja ako nayo, lakini kama kiongozi mpe nafasi yake afanye kazi.
After 5 years mumtoeni kwa uongozi. Hatutafanya kazi ya kwamba ati every 2 years ma MCA wana blackmail ma governors. Tunataka hii, tunataka, kama hutaki hii tunakufukuza. Kazi sasa hata bibi hawezi kupenduliwa na magavana. Wameishi kukaa kwa manyumba za magavana, kukula ugali na maziwa mala kwa manyumba za magavana, kuthreaten na kublackmail magavana. Nini ambao hii mwezi kuachia Sakaja kazi afanye? Let Sakaja work until 2027. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukutane naye kwa debe, ni mkaranga asubuhi pamoja na Babu Owino. Ni wakarange kama watoto wadogo. Kwa sasa hivi nina warn magavana wa Nairobi, ma MC wa Nairobi, wachaneni na Sakaja.
Nyi watatu, Babu Owino, Sakaja, wewe.
Unapata? Yes. Mimi yani nataka wawachane na Sakaja. Unapata point? 2027 nataka kuwa na opponent ambao ni wazito wenye na karanga asubuhi.
Wakoroka.
Asante sana Fupi. Asante sana Zakayo. Asante sana Zakayo.
Sasa kuja useme hapa.
Asante sana, hawezi kuja hapa kwa vile kamera hizi mfikia, ni mtu mfupi kama Zakayo. So nasikia kitu moja.
Yeah.
Ninaweza kurudia kwa kuambia.
All right.
I'm telling the MCAs, please let Sakaja alone. And this goes to all the MCAs. Wacha magavana wafanye kazi. Wacheni ku blackmail, wacheni kuenda kunini. No. Hii ni nini ambao mwezi kuacha Sakaja tu afanye kazi? Afanye kazi kwa watu wa Nairobi, kiisha wananchi wa Nairobi walimchagua, watamtoa. Unapata point? Lakini no. I deserve kusema tutakuimpeach, tutafanya nini? Na for your information, hawezi kuwa impeached.
Haiwezi kuwa impeached.
Nimeshaonga mimi ninasema mimi sasa kama Cassypool, unajua mimi ni powerful.
Just
Nimeshaambia ma MCA na wapate hii message ya kwamba Cassypool amesema wachane na Sakaja. Wataachana naye.
all right.
Yes.
Sasa Cassypool, kwa sababu unajua za ndani, watu wanasema Ruto anasikia baridi juu anaogopa Gachagua.
Yes.
Is it true?
Yes.
Your governorship, there's an opinion poll which has been released today that inasema Babu Owino is leading, then Dennis Waweru, Sakaja number 3, then Gakuyo, anaitwa nani, the fourth person,
Yes. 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 Yes.
Gakuyo.
Waweru Gakuyo,
Yes.
The fifth Cassypool.
hayuko hapo.
Cassypool yuko hata.
Hayuko kwa hiyo poll?
Aya. Sasa naweza kurudilia kwa kuambia opinion polls ni mtu mwenye anafungua kampuni yake. Akifungua kampuni yake anataka kufanya maokoto. Sasa anaenda kulingana na maokoto na nani amempa maokoto. Kwa sababu huyo opinion poll hawezi kufikia Sakaja kumblackmail, of course ataweka mtu mwenye anaweza kupata kumfikia. Opinion poll ni nani? How do you sample opinion from the people? Hii opinion poll yenye naongea nasema kwamba nani is leading? Where? Where can Babu Owino lead?
Hata ukiweka online, ukiweka Twitter sasa online.
Unapatia point? Unapatia point? Kuna tofauti ya maneno ya online ya watoto wajinga wenye wamejaa online kama wewe, na kuna tofauti ya kuenda kwa ground ambapo unapata watu wako kwenye ground. Unapatia point? Kura iko kwa online, kura iko kwa watu huko kwenye ground. Na ndo maana ninakurudilia kwa kukuambia bila kusita na bila kuongea kwa kupinga kwa vyovyote vile, ni ya kwamba bila kupinga, ni ya kwamba wale opinion polls ni business they are doing. Mtu mwenye anasema kweli ati nani atakuwa number 1, sijui Dennis Waweru, of all the people, sijui of all the people, hata angesema huyu Sakaja na lead because he's the sitting governor. Wachane na Sakaja. Sakaja mumuache afanye kazi yake mpaka 2027. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nitaongea na rais ampe kazi hata ya OPS. Mimi nichukue hiyo governor.
Uichukue hiyo.
Before proceed, in the final question,
Okay, tukiangalia all right.
Yes.
what plan do you have for the people of Nairobi as a governor or incoming governor?
Incoming governor wewe.
Plan ambao niko nao na watu wa Nairobi ni plan kubwa sana, especially the young people, the youth. Nimeona vile wako na shida ya kukaa mtandao, kazi ni kurushiana matusi na kutusiana, hawana kitu ya kufanya. Mimi kupitia hii project ambayo iko hapa Dandora, pale penye wanafanyanga dumping site hapa, tayari naenda ku create employment ya vijana over 5000. My first year yenye nitachukua kiti ya ugavana ni kuhakikisha kuna kampuni ambayo naongea nao huko Korea, watakuja kusettle hapo chini kuhakikisha kwamba wanabadilisha hizo takataka kukua mbolea, kukua power na kukua na kuajiri vijana pale. Kwanza nawapea 5000 opportunity ya vijana over 10,000 kwa sababu pia ita create vitu zingine. Nikishamalizana na vijana ninakuja kwa empowerment ya wamama, alafu nakuja kwa empowerment ya wazee.
Hii ni manifesto gani?
Hii ni Nairobi ambayo tunataka kubadilisha, na utajua kuanzia next year Cassypool ako serious. Sio ile Cassypool mnaona kwa mitandao, oh sijui Cassypool, oh sijui Cassypool, oh sijui Cassypool. No, ninaenda kubadilisha. Na nataka nikwambie kitu moja, Manu, watu hubadilika. Wewe uko na maisha tatu, uko na maisha ya online, uko na maisha private, na uko na maisha ambayo ni ya familia yako. Hii ya online ambayo mnaona kwa Cassypool, wacha ni kujaji Cassypool vile mnamjaji.
Is a different one.
Unapatia point? One year nitakuwa nimefanya kitu, second year nitakuwa nimefanya nini, the third year nitakuwa napigiwa magoti na kikundi mzima, wananiambia Cassypool, tunataka hata by the way wachana ugavana uende for president. Unapatia point? Ni kwa sababu watu hubadilika na mikakati. Next week naenda Dubai.
Naenda kukutana na makampuni tofauti ambazo zitakuwa zinaleta empowerment hapa. Tunakaa nao chini, tunaongea vile tutabadilisha maisha ya watu wa Nairobi.
Alright.
And that is what I'm going to do in the future. And that's why nimewaambia kitu moja. Tuache kuzoesha ma MCA ku blackmail magavana. Unajua mimi ndo governor mwenye siwezi ku blackmailiwa na MCA. Akini blackmail naenda kumkula mkono kwa nyumba yake. Unapata point?
MCA.
Unajua nini?
Wewe si mrahisi, si ndio?
Blackmail watu wajinga. Wewe ni MCA, you are elected by the people. Governor is elected by the people. Who are you to threaten the governor? You want to impeach the governor? Muache tabia mbaya.
Lakini sako corrupt.
Muache tabia mbaya. You must leave that nonsense.
People are saying he's corrupt.
Mimi nakwambia sasa leo sasa bila kurudilia. Sasa hivi tunaongea naye kabla hujakata. William Samoei Ruto amekata break. Hii ni siri nawaibia. William Samoei Ruto amekata break. Break ya William Samoei Ruto ambaye amekata sasa as we speak ni ya kwamba anaenda kudeal na watu wenye ni corrupt leaders. Kuanzia kwa politician, kuingia kwa civil servant, kupaka hawa watu wenye kwa serikali hii ya William Samoei Ruto as we speak. This is the first government that we have broke CS. This is the first government that we have broke PS. Juzi nimekutana na PS mwingine ametoka pale Serena, nikamwambia nipe 50,000 ya haraka haraka, niko na shida, msichana mwingine amenipigia shida ya rent nini nini. Wewe kama PS nipe 50,000 sort hiyo maneno ya huyo msichana, huyo msichana mwingine kitambo nilikuwa na unapata point, akanipigia baby baby, akanizungushia macho nikachanganyikiwa. Nikamwambia nipe 50 nimtumie kwa simu.
Hana.
CS alitoa wallet kwa mfuko yake, akajivuruta hivi. Nikajua hiyo ni signs and symptoms of poverty. Huwezi kuona kiongozi yote anabeba wallet ujue huyo kiongozi, ujue kiongozi anasuffer. Akaniambia, ndugu yangu, kwa hii serikali ya William Samoei Ruto tumefungiwa kila pale, hatuwezi kuloot. William Samoei Ruto amekata kitu inaitwa nini? Corruption. Na kupitia idara ya DCI ambao ni Amin, kupitia idara ambayo ni ya Noordin Haji ya ujasusi, kupitia EACC inaenda kufanya kazi. Na mimi naambia watu, mimi nawaambianga za ndani, any public servant, civil servant, politician, be rest assured ya kwamba ukiiba kwa serikali ya William Samoei Ruto, Kamiti inakungojea uende ufanye nini? Ukabe. Jump up, jump up, jump up asubuhi umekaba. William Samoei Ruto amefanya nini? Amekata break.
Aya, she, tukiingia tuko na CHAN final inafanyika hapa Kenya na inasemekana Zuchu ndo ana perform.
Yes. Yes.
Hapa Kenya tuko na wasanii wakubwa kama kina Sabato, tuko na KRG The Don, tuko na Willy Paul.
Yes. Yes. Yes.
Tunashangaa tulikosea wapi? Mbona tupewe chance ku perform?
Mashpula, umepata hiyo kitu? Leta hapa nikusikie, acha nikupe the reason why hawa watoto wapumbavu hawezi kuperform. Leta nikuone. Leta hapa hivi. Leta hapa nikwambie the reason why hawa watoto wapumbavu hawajachaguliwa.
Mbona tusipewe chance ku perform?
Hakuna kitu unasema tu. Kuna msanii mwingine anasema, nikikutana na Cassypool nitapigana na Cassypool. Nilimwambia kuja ni mrefu, nitampiga sweep, nitamharibia career yake, nitamuua. Sikia. Sikia. Sikia huyo msanii. Nawaza nitishe collab. Afanya ngoma na nani? Bien. Savara imbe verse 1. Apia Khaligraph kifua. Arrow Bwoy. KRG amlipie rent.
Ako na ngoma ngapi?
Eh?
Kama ni hiyo tu.
Rudisha hiyo.
Nipe, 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 nipe.
Rudisha hiyo. Watu wangapi wametajwa kwa hiyo wimbo? Kumbuka.
Watu wengi sana.
Khaligraph Savara.
Eh?
Bien, Arrow Bwoy,
This young man ameenda kwa studio, amefanya muziki, he's talented, amesukuma kwa TikTok, amefanya kila kitu. Nionyeshe msanii mmoja mwenye amempost mwenye amemtaja. Nionyeshe msanii mmoja mwenye amemuita akamwambia, mdogo wangu uko na talanta, kuja nikutolee single na nikupee collab na nikupee video. KRG juzi nimekutana naye huko. Amebeba pesa kwa dashboard, tulikuwa mimi na Mashpula. Mbona hajachukua hata pesa alipie mtoto video? KRG the Don. Kazi ni kutembea tu, kukua mtu anapaka lotion, mwanamume mwenye anapaka lotion mpaka kwa mapaja. Haiwezi kusaidia, anasema ndo kingpin.
KRG.
Unapatia point? Wengine wanasema wanapiga show sijui America, sijui wapi tunapiga show ma America. Mimi ni top star. Nilipigia juzi jamaa mmoja akaniambia huyu ameshatoka ameenda. Nikamwambia kwamba hawa wataisha. If you cannot assist this young man anaitwa Difubu, amwaita paka majina, mjamuita mumpe paka collab. Hiyo ndo the reason why watafanya muziki na wataenda popote. Unapatia point? As far as we are concerned, sasa hakuna celebrity Kenya.
Kenya.
Unapatia point? Kwa wana roho chafu, ni watoto wabaya. Wanafaa kukemewa.
Unachukia wasanii wa Kenya wewe.
Ninawachukia kwa sababu wale wasanii ambao huyu mtoto amewataja, mmoja hata mmoja hajamfanyia challenge hiyo ngoma yake. Mtoto mdogo Difubu ameko pale kwenye street. Anafanya, anasukuma ngoma zake kila siku. Anapiga kelele zake kila siku. Why you not making sure that huyu mtoto amekuwa mtu?
Mnapatia point. Oh, Cassypool anaongea vibaya kuhusu watoto wasanii wa Kenya. Cassypool anachukia wasanii wa Kenya. Hiyo nimekupea example ni ya kwamba KRG ako na pesa, mbona asimlipie mtoto video? Mbona Khaligraph asimuitie collab? Aseme ndio generation inakuja.
Maybe wanangoja atoe ngoma ingine, maybe atoe.
Mbona Bien asimuitie collab? Unapatia point. Huyu ni mtoto ambaye ako talented. Wanafanya nini? Wanaogopa huyu mtoto atatoa kwa game.
So
Wanaogopa huyo mtoto, wanamuogopa huyo Difubu. Wameona mtoto ni mkali sana kuwashinda. Ametaja majina, sijui nimpe nani, sijui nimpe nani. Wa watoto, simpe collab. Juzi nimemuona tu mwenye anajaribu kumsaidia huyu mtoto ni mwanamke mmoja.
Anaitwa?
Anaitwa Demo Facebook. Ndio amemshikilia mtoto, amemfanyia challenges. Mbona wasiite watoto, wasimuite mtoto? Wivu gani hii wasanii wa Kenya wako nayo? Na ndio maana watazidi kukua chini. Hata waende wafanye, si mimi ndio inaiongelea kwenye microphone.
Unasaidia, oh, yes.
Si mimi ndio inaiongelea. Nimetumia njia yangu kuongelea kwamba support mtoto. Support mtoto. Huyu mtoto ameenda kuimbia watu kwa studio wenye anawajali. Sisi hajatutaja kwa sababu sisi ni maumbo wa kawaida. Lakini sisi maumbo wa kawaida ndio tunaambia wale wenye wametajwa kwenye ngoma. Huyu mtoto anawaaminia, msijifanye mnanyamaza, ama kama mna pesa mseme hamna pesa, mnajifanyanga tu mnatembea na manguo kubwa kubwa na malongi kubwa na vifua. Saidieni huyu mtoto. Na nikiongea hivyo nasikia, oh, Cassypool mimi kuna mwingine mjiza, mimi nakwambia saa hii msanii yoyote wenye wametajwa wenye wanafikiri ni wakubwa.
Election.
Mmoja kuja flex na mimi. Namkata kwanza mkono, nikishamkata alafu napatizia kari yake mbali. Blood suckers. Ongelea kitu kingine.
Tanzania election iko aje? Malizia election Tanzania.
Songe hivi mbele. Ndio sigonge na gari hapo mseme nimewatoa kafara. Siku hizi mnanitafutanga kila kitu nyamne.
Nasikia election poll Tanzania ni kama ya mama imeshuka kidogo.
Kwanza tunasema kitu moja na narudilia ni ya kwamba Mama Samia Suluhu, Watanzania wamesema kwa kauli moja na wamerudia ya kwamba ni Mama Samia Suluhu mitano tena Oktoba wanatiki.
Yes. Oktoba.
Wanatiki. Kama Mama Samia Suluhu atakuwa rais wa nchi ya Tanzania, wewe vile umeenda kuokota masignature yako, nitoe kabisa nipeleke pale panaitwa Somalia. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa baraka, napiga dua kwa sababu ya Mama Samia Suluhu.
Ah, asante.
Mwenyezi Mungu mpe maisha marefu. Wananchi wa Tanzania wamesema kwamba wanatiki Oktoba. Ninaomba Mwenyezi Mungu vile umewashika roho, wanasema wanataka kupitisha mama kwa asilimia 99, wazidi kuwashika roho, wapeleke mama mbele. Kama kuna ugonjwa ama kuna kitu kibaya ambao ingetaka kuangukia mama, ninaomba mama, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chukua hiyo ugonjwa, rushia wakina Bili pamoja na mtu wake wa mkono pale kwa studio, wagonjeke, wahare, wahangaike, wakuwe na malaria hadi wanyoe mandevu, kwa sababu hali ya afya inabidi wanyoe mandevu na nywele.
Bili mia.
Mwenyezi Mungu, mtu yote ambaye anapangia mama unyama ama mpinzani yoyote, hakikisha umewavunja miguu, wameenda wametawanyika njia 18. Mama Samia Suluhu tunamwombea afya mzuri, afya njema. Watanzania tunaombea Mwenyezi Mungu awape afya. Oktoba wamtikie Mama Samia Suluhu. Wapinzani wasiamke asubuhi, wapigane na mabibi zao, wapate ugonjwa ambao itabidi waende hospitali, kwa sababu Afrika Mashariki wanataka Mama Samia Suluhu. Ninaomba nikiamini kwa jina la Allahu Akbar. Sema amina.
Ushasema.
Sema amina.
So ushasema.
Sema amina ndugu. Sema amina.
Mwambie wewe. Simwambie wewe.
Sema amina ndakuwa.
Ah, imeisha.
Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Unasikia? Alafu sema Ruto must go on. Sema Ruto must go on.
Go on wapi? Ah, bana.
Sema Ruto nakuua.
Hapa umekosea hapa, haiwezi, haiwezi.
Nakuua mtoto mdogo wewe.
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini?
54.
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.